Mkazi wa Iringa Imani Mfilinge mwenye umri wa miaka 46 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kumbaka mtoto wake wa kumzaa mwenye umri wa miaka 13 aliyekuwa akisoma darasa la sita, ambapo Mkewe alipomfuma aliendelea kufanya kitendo hicho na alipomaliza akamwambia Mkewe ya kwamba amempata mke mwenzie. Hukumu hiyo imetolewa Aprili 24, 2023 na Mahakama Kuu ya Iringa na Hakimu Mkazi Mwandamizi Rehema Myagilo, ambapo kesi imeendeshwa na mwendesha mashtaka wa serikali Veneranda Masai. Mfilinge ametenda kosa hilo Oktoba 11, 2022 ambapo mtoto wake alitoka shuleni na kumkuta baba akiwa nyumbani, ndipo akamvutia chumbani huku akimtishia kwa panga wakati mkewe akiwa msibani. Hata mkewe aliporejea alimkuta mumewe akiendelea kufanya kitendo hicho, na alipomaliza akamwambia mkewe ya kwamba amepata mke mwenzie. Mama wa mtoto aliamua kwenda kuripoti kwa mtendaji wa kijiji na baadaye kituo cha polisi, ndipo taratibu za kumkamata mtuhumiwa zikachukuliwa. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi watatu ambao ni mtoto ambaye ni mhanga wa kitendo hicho, mama wa mtoto pamoja na daktari aliyethibitisha kuingiliwa kwa mtoto huyo.